Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sote tunafahamu katika kila mwaka tarehe 12 mwezi Mei ni siku ambayo ya kusherehekea wauguzi na wakunga duniani. Na katika siku hiyo hatuachi kukumbuka na kuthamini mchango mkubwa aliotoa Florence Nightingale, ama anayetambulika kama mwanamke mwenye taa, katika juhudi zake katika kuchangia utaratibu na nidhamu na kanuni na misingi ya uuguzi katika sekta ya afya. Na katika kipindi hiki chote tunaweza tukamwangalia huyu Florence Nightingale katika historia ya uuguzi, ambapo yeye amezaliwa tarehe 12 mwezi Mei mwaka 1820. Na katika kipindi chake cha ambacho alitambulika sana katika kipindi chake ni kile kipindi ambacho kulikuwa kuna vita vya Crimea katika nchi ya Uturuki, ambapo alichukua baadhi ya maaskari kutoka kwenye vita na kuweka katika tent lake pamoja na wasimamizi wauguzi wenzake ambao tayari alikuwa ameshawa train, ameshawapa mafunzo ya uuguzi katika kuwasaidia wale askari. Na alijulikana kama mwanamke mwenye taa kwa sababu alifanya kazi zake sana, mara nyingi pia mpaka usiku ulikuwa ukipitiliza, yuko mahospitali katika kukea au katika kuwahudumia na kutoa huduma katika askari ambao waliopata vita, waliopata majeruhi katika vita mbalimbali. Kwa hiyo Florence Nightingale ni mfano bora wa kuigwa katika manesi na ni mtu ambaye mchango wake hauwezi kusahaulika katika jamii. Lakini kwa wakati huo huo tunamtambua Florence Nightingale kwa upande wa pili, tukirudisha hisia zetu pia tusisahau kumtaja mwanamke au sahabia wa kike ambaye alitokea Madina akiitwa Rufaida Al Islamiya. Je, ni nani huyu Rufaida Al Islamiya? Rufaida Al Islamiya ni mwanamke aliyekuwa before ama kabla ya Florence Nightingale, ambaye alizaliwa mwaka 620 Alhijiria, na ni mwanamke ambaye alisilimu mwanzoni Madina, Uislamu ulipoingia Madina. Na vile vile huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kwanza katika kumpokea Mtume SAW alipoingia Madina. Katika historia yetu au katika vitabu vya rejea vinatujulisha kuwa Florence Nightingale ndiyo nesi wa kwanza katika hii dunia. Lakini miaka 1200 nyuma tunakuja kumkuta Rufaida Al Islamiya akiwa ndiyo nesi wa kwanza katika hii dunia. Rufaida Al Islamiya alipenda sana kazi ya utabibu kutokana na baba yake, malezi aliyomlea pia. Baba yake alikuwa ni daktari na vile vile alikuwa ni mshauri. Kwa hiyo alipata uzoefu na ubobezi mkubwa sana kutoka kwa baba yake, na alipenda sana kazi hiyo, na alikuwa na mwenye huruma sana na mwenye moyo wa kujitolea, mwenye kupenda sana watu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Rufaida Al Islamiya, Mtume SAW alipoingia Madina alimruhusu, alimpa ruhusa Rufaida Al Islamiya kutengeneza hema na vile vile kutoa huduma ya kuwasaidia majeruhi wa kivita. Na vile vile tumeona katika misaada yake mikubwa alikuwa akitoa misaada vitani. Kuna vita vya Khaibar, alimwomba Mtume SAW ruhusa pamoja na grupu lake la wanafunzi wake anaowafundisha kama volunteer ama kama ni wenye kujitolea katika kwenda vitani, na Mtume SAW alimpa hiyo ruhusa. Na katika kwenda huko, bahati nzuri Mtume SAW alivyogawa ngawira, na yeye alipata ngawira katika pati waliopata mujahidina ambao walikuwa wamepigana pia jihad. Tunakuja kumkuta huyu Rufaida Al Islamiya kama ndiyo mtengenezaji au mtunzaji wa zile kumbukumbu ama misingi ya uuguzi. Tunakuja kumuona pia huyu Rufaida Al Islamiya alitetea na kuzuia na kutambua umuhimu wa afya ya jamii. Na vile vile Mtume SAW alimpa ruhusa ya kuanzisha tent ama hema ambalo kwamba akitoa huduma za kiuguzi, na hilo tent ndani yake alikuwa akitoa huduma za uuguzi, na pia alikuwa akitoa mafunzo ya uuguzi, na alikuwa akitrain wanafunzi ambao ni young girls, ambao ni wasichana wadogo pamoja na kina mama katika masuala mazima ya afya ya jamii. Na mpaka kuna vita vya Khandak, huyu Saad bin Muadh alipata majeraha makubwa sana, na Mtume SAW akasema, akaamrisha yule Saad bin Muadh apelekwe katika tente au katika hema la Rufaida Al Islamiya. Vile vile alitoa huduma katika Alitoa huduma katika kuwasaidia mayatima, katika vilema, maskini. Alikuwa na moyo wa kujitolea, tayari alishazaliwa na huo moyo wa upendo na moyo wa kujitolea na huruma. Kwa hivyo tunavyofundisha watoto zetu kuhusiana na Florence Nightingale, pia tujue kuna mwanamama wa Kiislamu ambaye alikuwa kabla ya Florence Nightingale, ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Rufaida Al Islamiya, ambaye kwamba sisi kama Waislamu tunatakiwa tumtambue na turithishe pia vizazi vyetu katika kumtambua mama huyu.